Tatizo linalokuwepo, injili hizi za leo ambazo watu wanazungumza sana juu ya vitu, ni injili ambazo haziwezi kupokelewa na watu wengine. Leo kuna mashuhuda mengi mengi, ambayo mengine matajiri wanasikia shuhuda hizi katika makanisa ya kilokole wanacheka mpaka wanataka kuanguka. Maana mtu anashuhudia jinsi oh, namshukuru Bwana Yesu amenipa gari lile, yani gari lenyewe kamtumba fulani ka ajabu ajabu tu, eti anashuhudia muujiza kagari. Ndugu yangu, injili ya mpokee Yesu utapata gari, hiyo injili hawezi kuipokea matajiri, wanaishia kutucheka. Matajiri duniani kama Bill Gates ni tajiri wa kwanza duniani, Warren Buffett na akina Bernard Arnault na wengine. Matajiri hawa wakubwa duniani, wengi wao hawamjui Yesu wala wataki hata kwenda makanisani, wala hawataki kusikia habari zozote za Yesu, lakini ndio matajiri namba moja duniani. Tajiri wa kwanza hapa dunia, hapa Tanzania, Tajiri wa kwanza hapa duniani, I mean Tanzania vile vile, Mohamed Dewji Mo amempokea Yesu? Sijui kama amefanya hivyo. Amepata utajiri wake kwa kumpokea Yesu? Nina mashaka. Wako matajiri ambao marori wana marori mengi kiasi kwamba wakiletewa taarifa rori lako limepata ajali, wanaelezewa, wanashindwa kuelewa ni lori gani hili. Ni mengi kiasi kwamba yeye mwenyewe hayajui. Wewe unampelekea injili kwamba mpokee Yesu utapata magari, anacheka. Ndio maana injili yetu imekuwa kama kituko, na tunakusanya kusanya watu maskini tu makanisani, watu hohehahe, watu ambao hawajui watakula nini, ndio wamejaa makanisani, kwa sababu ndio wanaweza kupokea injili hii. Na ndio maana injili hii inaweza kuhubiriwa Afrika zaidi kuliko Ulaya na Marekani, kwa sababu tunahubiri injili mfu. Injili ni universal. Injili ni injili ambayo ukimhubiria tajiri atatamani injili hiyo. Ukimhubiria rais wa nchi atatamani injili hiyo. Ukimhubiria waziri yoyote ataitamani injili hiyo. Ukimhubiri mzungu au Mswahili au Mchina au Mjapani ataitamani injili hiyo. Na injili hiyo ni moja tu, injili ya uzima wa milele. Nimesema injili gani? Nimesema injili gani? Ndiyo. Sikiliza. Yesu Kristo alirudia tena na tena juu ya uzima wa milele, akitupa kielelezo kile ambacho tunatakiwa kukirudia tena na tena katika mahubiri yetu wachungaji. Ndio maana Roho Mtakatifu siku za mwisho amekuja katika kanisa la Tanzania kutukumbusha wahubiri kile tunachotakiwa kukihubiri. Lazima tuogope wale watu wanaokuja katika mahubiri yetu. Wengine wanakufa baada ya muda mfupi sana. Wengine wanakufa baada ya muda mfupi sana. Kama ungejua watu wangapi wanakufa duniani kwa sekunde moja, kwa dakika moja,